Kama Wanatanga katika shule hizi, kama viongozi wa chama tumejikwaa, lazima tuweze kukiri. Ndio maana shule hizi zimekuwa zina changamoto kubwa sana. Sasa tumeamua kutembelea kuona shule hizi, kuona miradi ya chama, lakini pamoja zikiwemo hizi shule, kuona changamoto ambazo zinakabili hizi shule. Lakini lazima tukubali kwamba hizi shule ziko chini ya Jumuiya ya Umoja wa Wazazi, lakini pia miradi yote ya chama iko chini ya baraza la wadhamini wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi ni kuona, baada ya kuona, maana kuona ni kuamini. Tuna changamoto zilizopo, baada ya hapo sasa tukakae na wenzetu tukatoa ushauri wetu kwenye vikao husika ili tuone kwa namna gani tunaweza kutatua changamoto hizi.
Sisi pale kama viongozi wa serikali tumeona hali ya shule ile na nimeahidi kwamba nitarudi baada ya chama kupita kwenda kukaa na mwalimu pamoja na wazazi haswa wa wilaya yetu ya Handeni, tuone namna gani na sisi kama serikali tutaboresha mazingira ya pale, kwa sababu ziko huduma ambazo serikali inapaswa kutoa kwa ajili ya shule zetu bila kujali kwamba ni ya binafsi au ya serikali.
Katikati hapo tulikuwa na changamoto kwa sababu ya mazingira, lakini wazo la kubinafsisha shule hii kuwa kwa wahisani ambao wanaweza wakaiendesha badala ya kuiendeshwa na jumuiya wakati ambapo ilikuwa ikiendeshwa kihasara, mimi ninaamini ni wazo la busara na ni wazo ambalo linaweza likasaidia kurudisha hadhi ya shule hii ya Jumuiya ya Wazazi katika eneo letu la mji wa Handeni.
Nashukuru sana ujio wa mwenyekiti wa CCM mkoa, amekuja kutupa chachu na namna ya kuendesha shule katika misingi na kiitikadi zaidi, lakini ametuelekeza mambo mengi ya kufanya, moja malezi na kutoa elimu iliyokuwa bora.
Azam TV, burudani kwa wote.